Crazy Rocket now available on PMBet.
Na mambo vipi mtazamaji wa PMTV, karibu tuendelee kuzungumza leo za kimichezo. Leo tumepata wasaa mzuri wa kukutana na mzee Castella hapa. Huyu ni mratibu wa Yanga mkoani Mbeya. Tupo hapa na sisi ikiwa ni wageni wake, lazima tuje kumsalimia tuweze kujua mawili matatu. Tunafahamu mzunguko wa kwanza ligi kuu soka Tanzania bara umetamatika na Mwananchi akishikilia nafasi ya pili. Tunaenda kutarajia kufungua duru la pili. Wao kama wananchi kutokea huko jijini Mbeya wamejipangaje? Nipo naye hapa, tutamsikiliza kwa uzuri zaidi, lakini kwambie kitu kikubwa ambacho mimi nafurahia nikija huku ni kupata vile vitu mororo kutoka kwake hapa. Nilipo nishashiba vizuri. Hongera bwana.
Asante, asante.
Unatuteka?
Hapana, sio nakuteka, ndio Castella hiyo.
Eh? Nimeshiba.
Umeshiba eh? Sawa.
Watu wakija si wanaweza kujisahau huku.
Ndio mzuri. Alafu sasa ukizingatia huko kuna baridi, unajua nyinyi mliotoka kwenye sehemu yenye joto, ukija kwenye baridi unakula sana.
We, na lazima upate kitu ambacho kitapita vizuri.
Naam, ni kweli kabisa.
Hongereni sana.
Asante sana, asante. Asante.
Sawa, Mbeya inasemaje? Tunaona leo tushaizoea ndio hii, kila siku tukija ipo vile vile, lakini mambo mengine yapoje huko?
Mbeya tukija kwa upande wa timu yetu sisi tumejipanga vizuri tu. Kwa sababu sasa hivi Mbeya tumebakiza mechi moja. Kwa hiyo tunaisubiri siku ifike ili tuje kuchukua pointi zetu, na bahati nzuri hizo mechi zitakuwa ndio za mwisho mwisho yani.
Ya kurudi hapa Mbeya.
Ya kurudi hapa, ina maana tuna bahati Mbeya ndani ya miaka miwili iliyopita ubingwa tumeutangazia hapa hapa.
We, ubingwa unakuja kutangaziwa Mbeya kwa Mwananchi.
Hapa hapa Mbeya hapa. Hapa hapa miaka miwili iliyopita wa nyuma na huu kombe limechukulia hapa hapa Mbeya. Kwa hiyo na mwaka huu nafikiri tutabakiza kama mechi moja mbili na tukicheza na Prisons. Nafikiri dira itaonekana tunako ya ubingwa ile itatokea Mbeya hapa.
Ya ubingwa. Tunaona mara zote Mwananchi anapata tabu sana hapa, alikuwaga EF alimsumbua sana, Ken Gold naye kaja juzi mlisumbuana sana, alama tatu umezipata kwa ugumu kweli kweli. Hivi Mbeya kuna ugumu gani? Mwananchi anatokaga jasho?
Sio Mbeya tu. Unajua Yanga huwa inapocheza popote pale watu wanakamia, wanafanya nini, mpira wa bila ustaarabu.
Kumbe
Sasa unajua mpira ni mchezo wa starehe.
na wawazi.
Wa wazi. Sasa watu wanakamia, wanatoa nguvu zao zote, mapafu yao yote, na siku ya mwisho ndio inakuwa mechi ya mwisho wanaanza kufungwa. Unaona bwana eh? Kwa hiyo sisi watu tunakamiwa kila sehemu. Popote pale unapoangalia Yanga huwa inakamiwa. Lakini safari hii nafikiri ugumu utakuwa haupo hapa.
Tayari
Hatuna matatizo mbele.
mshafungua vifungo vyote.
Hapana.
Mmejipanga.
Waje tu. Waje, nafikiri utakuja kunihoji kwa sababu kila wakati PMTV naona mnakuja kuja na Yanga.
Sisi lazima tuje.
Kwa hiyo utaona. Utaona.
Sawa, umeniambia mna mpango wa kutangazia ubingwa ndani ya jiji la Mbeya, lakini tunaona yule ambaye yupo pale juu ambaye mpaka sasa hivi tukisema ndo ubingwa ugawike, anachukua yeye akiongoza kwa tofauti ya alama moja tu akiwa na pointi 40, mnyama Simba Sports Club anatamba. Mzee Castella, wewe usikii huko jijini Dar anavyochafua?
Bana, we unajua sisi kwa Simba kwanza tunataka mimi kama mimi nilikuwa naomba tubakie na point hivi hivi tunazidiana moja yani.
Ndio.
Siku tukija kukutana na yeye ndio tutakapoanza safari hapo hapo.
Usiniambie.
Tuendelee hivi hivi.
Yeye ashinde mechi zake.
Na sisi tushinde mechi zetu. Ila tukikutana sasa sisi ndio tunawasha azadi safari
Hiyo dabi.
Ndio inaanza ile, maana ile gusa achia twende
Unataka umuoneshe gusa achia tuende kwao inavyofanya kazi.
Sasa unajua watu wanatafsiri vibaya.
Ndio.
Gusa achia twende kwao. Watu wengine wote wanaongea ongea tu. Kwao bado haijafika. Ina maana kama ni Dar es Salaam basi tunagusa achia tuko Morogoro humu, hatujafika Dar es Salaam bado.
Haijafika bado. Yaani ndio kwanza safari ipo katikati.
Iko katikati. Kwa hiyo mechi zote zinazo unavyoziona gusa achia gusa achia mwenyewe kwao ndio tunamsubiri siku hiyo.
Ndio mnataka mumpeleke sasa.
Sasa utakuta watu wanaanza kusema oh, gusa achia, wanafanya kama wanaisanifu Yanga.
Mnasema siku hizi gusa achia tufungwe.
Hapana, mwenye shughuli yake bado haijafika. Unaona bwana, kwa hiyo gusa achia twende kwenu huko ndio tutako kusubiri sasa.
Mnamfanyia mazoezi kumbe mechi zote hizi.
Tunaisubiri dabi na tukianza pale na maana tutakuwa tuna pointi mbili za juu.
Katika tatu
Kwa hiyo sasa hiyo ni moja kwa moja.
Ile
Tutakuja kumalizia hapa Mbeya, shughuli inakuwa imeisha.
Moto ule bwana, na wao wamejipanga.
Moto upi?
Si unaona siku hizi wanatamba wao kimataifa, wamebaki peke yao, kombe la shirikisho la CAF.
Sasa kombe la shirikisho la CAF, we kwa mtu kweli mwenye busara yake, kombe la shirikisho la CAF sikufeli huko. Alikuwa kwenye kombe gani kwanza?
Bwana sijitambe.
Nasema alikuwa kwenye kombe gani ndugu mtangazaji?
Klabu bingwa.
Klabu bingwa sasa yuko wapi?
Shirikisho.
Shirikisho. Sisi shirikisho tulifika wapi?
Finali.
Sasa yeye anatakiwa achukue kombe. Sio anafurahi ili atambe.
Ili atambe.
Sasa hawezi kututambia sisi. Achukue kombe. Akichukua kombe ina maana sasa kweli yeye sisi Yanga tuna matatizo.
Kwa nini?
Tutampigia makofi, tuambie mtani hapo umekwenda vizuri.
Ah bwana, Mzee Kastela unaweza we, unaweza.
Mimi nakwambia Yanga ni wastaarabu sana.
Kweli?
Yanga ni wastaarabu sana sana.
Hamna shida nyinyi.
Sisi hatuna shida. Tumefungwa hapa, watu wanapiga makofi, tunawapigia makofi wachezaji wetu.
Wanasema mmeishiwa.
Tumeishiwa nini sasa?
Wachezaji wameishiwa kabisa, mmeishia robo fainali, mlikuwa mna mipango mizito ya kufika fainali.
Nasema sisi kombe tulikuwa tunacheza wao na sisi ni vitu tofauti. Sisi kombe anacheza yeye, tumeingia fainali. Na fainali yenyewe nafikiri uliona. Si unakumbuka ile fainali ile?
MC Alger, Nigeria.
Unakumbuka? Tulifanya nini kule?
Kanuni.
Kanuni. Sasa na yeye ashinde kwa kanuni, achukue kombe. Kwa hiyo sisi hatuna matatizo.
Kweli?
Hatuna matatizo.
Sawa, tuambie sasa, tunaona sasa hivi mashabiki wengi sana wamekuwa wanaongeza morali huku jijini Mbeya. Nyinyi kama ukiwa kama mratibu, unajua na chama wako namna ambavyo mnazungumza. Mnazungumza nini sasa hivi katika kipindi hiki ambapo wanasema cha mtetemko cha Young Africa?
Sisi hatuna tatizo. Yaani hatuna tatizo kabisa. Haya mambo yanatokea tu kwenye football. Sisi ni watu wa mpira. Hatuna tatizo. Sasa hivi sisi tumekazana na kuandikisha wanachama wapya. Tunataka tuisogelee Dar es Salaam. Maana Dar es Salaam ni jiji kubwa sana.
Kitakwimu yani.
Kwa hiyo sisi sasa hivi tunamgonga kichwani da pale. Unaona, kwa hiyo sisi tunachohitajika tutafute wanachama wengi, timu yetu ijiendeshe. Unaona eh? Basi lakini kuhusu timu sisi hatuna matatizo.
Ndio.
Sisi timu yetu tunaipenda, ni ya kwetu. Na mpira una matokeo matatu. Kuna kufungwa, kushinda na kutoa sare.
Na mnayajua haya.
Na sisi tunayajua, hatuna hata mwemko sisi. Hatuna shida. Ila ni vyombo hivi vya habari ndio vinaongea sana. Si unajua sisi wenzetu wameteka vyombo vingi sana.
Ah bwana.
Mimi ndo nakueleza.
Kwa hiyo wanatumia mgongo huo kuzungumza nao.
Lakini hausaidii kitu, mpira ni vitendo. Alafu mpira ni mchezo wa wazi.
Tunaona siku hizi mmeenda mbali zaidi, rais wa klabu ya Young Africa Engineer Hersi Said akiwa kama rais wa marais wa vilabu barani Afrika. Ofisi yake ipo Morocco, mnatamba.
Na Mangungu yuko chini ya rais wetu.
Mimi sijasema.
Alafu kwa nini hiki kitu wanashindwa kukikubali?
Kwa nini?
Yule ndio rais wa vilabu vyote Afrika hiyo.
Wa marais wote wa vilabu Afrika.
Vyote Afrika. Alafu na semaji letu sasa ndio ni semaji la Afrika hilo sasa. Si umeona alienda kwenye red carpet na ngoma anachezewa.
Kariko.
Hii shughuli ni pevu ile.
Wanasema
Ngoja arudi semaji, nitarudi siku mbili hizi. Nafikiri leo labda linaweza likaingia. Leo tarehe 30.
leo tarehe 29 leo.
Nafikiri kesho semaji linaingia hapo. Unaona eh?
Kwa huu mwanya wa Engineer Hersi kupata nafasi kubwa zaidi, na sasa hivi tunaona siku hadi siku anapata mialiko mikubwa akienda kuhudhuria, inawapa morali gani wanayanga katika kuikuza Young Africa?
Sasa wewe angalia, mchukulie semaji letu. Nafikiri lilikutolea picha alizopigana na watu kama wale. Hivi wewe unajisikiaje? Huwezi kuwa na morali, unakutana na watu wakubwa wa mpira, mnakaa mnaongea, na katika kuongea lazima kuna kitu ambacho utakichukua kutoka pale. Kwa hiyo ile ni kitu kizuri sana tumekipata ambacho inatakiwa watu wajifunze. Sevilla inafanya kazi. Sevilla ile.
Sevilla tena? Sija kuelewa.
Tulikwenda kusoma kule Yanga jinsi ya kuendesha klabu. Sasa matunda yake ndio haya sasa.
Mmekopi kila kitu.
Na kupesti. Haya ndio hiyo ndio faida yake.
Kwa hiyo huo ndio utofauti wenu.
Ndio tofauti. Na sasa tatizo majirani zetu tuambiaje kusoma hawataki. Watu wanatoka Kongo kuja kusoma hapa, wewe uko nyumbani hapa hapa.
Sasa mwafundisheni wakati wenzao wamefuzu mara 4 mfululizo, mara 5 mfululizo michuano ya kimataifa.
Kufuzu nini sasa?
Fuzu mara 4.
Tafadhali bwana. Sasa hapo ndio nataka unitoe kwenye reli. Wanaweza lipi sasa? Labda nikuulize wewe mtangazaji, wanaweza?
Mimi nimekuuliza mtani wako ule.
Sasa hawezi vipi? Wao wanatakiwa wajifunze kwetu. Tumeingia fainali. Umeelewa eh?
Shirikisho.
Sasa yeye yuko shirikisho aingie fainali. Kama aje kujifunza timu inaendeshwaje.
Aje kujifunza.
Tuna kadi sisi za wanachama. Mimi hapa sasa hivi ningechukua simu hapa najua na wanachama wangapi Mbeya sasa hivi kwenye simu tu najua mimi mratibu na wanachama wangapi waliolipa ada, wasiolipa ada, nafungua simu tu. Sasa waulize yeye ana wanachama wangapi. Sasa tunataka kujifunza vitu kama hivyo. Lakini kwa sababu nyumbani kwako hapo hapo unajua sisi watu Waswahili huwa tunashindwa vizuri vyetu huwa tunashindwa kuvikubali na kuvitunza. Wanatoka watu mbali wanakuja kujifunza hapa Dar es Salaam kwa engineer pale.
Wao wanadharau.
Wanadharau. Unaona eh? Kwa hiyo ndio tatizo hilo.
Kipindi hiki tunaona kama vile bado licha ya kuteteleka kwa Yanga, lakini zinasemekana bado matajiri hawakauki kwenye madawati ya Young Africa kuja kunyakua nyakua nyota ambao mpo nao. Anatajwa Stefan Aziz Ki, alitajwa sana Waridi, huyu ni Clement Mzize. Nyie hamuogopi? Na tunaona kama ni key player kwa upande wenu.
Unamkumbuka Mayele?
Fiston Kalala Mayele.
Mayele unamkumbuka? Mzee wa hivi.
Kutetemeka.
Wa kutetemeka. Kulikuwa na mtu mwingine, afadhali sasa hivi tumejaa wengi bwana, sasa hivi ni mfumo tu. Sisi viungo wanafunga, nini wanafunga. Zamani ilikuwa ni Mayele huyo huyo. Lakini sisi tulimtoa. Lakini wakaja wengine. Engineer ni mtu mmoja ana IQ kubwa sana. Akitoa ataleta kitu ambacho ni kikubwa zaidi ya kile. Sisi kama mimi niko tayari hata kesho Waridi aondoke, nani aondoke, najua ataleta, Kia aondoke, najua vitakavyokuja ni vikubwa zaidi ya hivyo.
Wenyewe hamuogopi.
Hatuogopi sisi. Bwana, mimi
Wanaokuja Mbeya kwenye mechi ya mwisho kabisa ya Prison hapo unawaambiaje?
Nawaambia wakaribie Mbeya tu. Waje Kastela hapo. Kuna kila kitu matibabu ya tumbo, nafikiri mwenyewe umeshatibika hapa.
Matibabu ya tumbo.
Unaona eh?
Nimepona.
Umepona. Unaona bwana, watapata sehemu za kulala zipo, watalala vizuri.
Kwa ukimwona mzee Kastela wamemaliza kila kitu.
Wamemaliza kila kitu. Kwa hiyo karibu Mbeya. Mimi nashukuru wageni wangu, karibuni sana. Siku nyingine mkija Mbeya, mmekula kuku wa kienyeji hapa. Sisi hatulishi yale makuku yenu ya Dar es Salaam, mabroiler yale. Kuku anataga saa hizi saa 10 mnamchinja. Sisi tuna kuku, nafikiri mwenyewe mmewaona wale.
Wenyewe.
Wenyewe.
Sawa bwana, shukrani.